Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Shika kwanza.
Biombe, Biombe, eh.
Biombe. Biombe, nilikuuliza pale ambako bado mlikuwa mnaongoza, yaani mlikuwa mmegomboa mawili. Ukaniahidi kwamba mtaongeza mengine mawili.
Ndio.
Lakini ameenda tofauti kwamba kuliko kuongeza ninyi mmeongezewa, kwamba mipigo imekuwa ni 3-2 na mechi imeisha.
Ndio.
Hii inakwambia nini?
Niatambia aseme, yani zote kwanza practice more, you know what I mean? But I practice lakini, but like take, I mean, I take care, like control their anger, because like if they keep getting angry throughout the game, it's gonna affect the way they play. Because like I know everybody gets mad over a game, but get over it. Because like if you keep getting more mad, it's gonna affect the way you play. So that's how they lost. Because like they might have lost, but like one thing is, I still had faith in them because like that's what a real like fan is like. Like I'm a real one because like, you know, I don't know. Ni vitu tu.
Okay, wewe kama vile mshabiki wa Boaz wa Damdam, una lipi la kuambia?
Ndio.
Umeshasema kwamba eti hasira ndio imefanya umeshinda game ya leo. Hebu waambie wanakusikia sasa hizi.
Hasira.
Umesema anger, right?
Yeah, anger.
So, waambie hivi kwamba next time hivi kwamba wasifanye labda makosa ambayo wamefanya leo.
Frustration. Yeah. Cause like banakana gay. Yani kila magemu nakana enda, watu wanakana hasira hasira. Yani the first two matches not good. Not match like first few like minutes, watu wako mzuri. Akisha one mistake, it affects kila mtu cause kama mwa teammate akutakuwa na hasira, it affects the whole team.
Yes.
Like just somebody having a negative attitude in the field is gonna affect the whole team. Because just the way you act, the way they play, and just the way they're talking back, because that's not what a real teammate is supposed to be like.
Yes.
You got to show that respect and that you're able to do what you're supposed to do and just do your role, because that's how things work.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba leo hasira ndio imewaangusha watu.
Yes.
Wanatakiwa wachane na hasira. Lakini kwa nini sasa umekuwa ukishabikia watu ambao wanakuwa na hasira na wakati umekuwa ukiona kwamba bana imekuwa ni hali yao kama vile ambayo inakuwa inaendelea? Umesema kwamba eti labda dakika za mwanzo wanafanyaga vizuri, lakini baada ya pale unajikuta vitu vinaanza kubadilika kwa sababu wanakuwa wanapandisha mahasira. Unafikiri ni discipline au ni nini tatizo? Na kwa nini unaendelea kuwashabikia watu wa namna hii?
Kwa Julia hizi zote masiku, cause banakana hasira, lakini at the end of the day, they still work hard. Like they all come in one.
Okay.
They talk about it through the practices, and that's what a team is supposed to do.
Yes.
It might be hard to like think about what they talked about during practice, but like it's part of the way they play because like I just like how hardworking they all play. Like they work every single day. They go to the gym. They work together. They just give each other positive like energy, and they tell each other that everything's gonna be okay. And if a team is about to start something in the field, then they all come to him to be like, calm down, just take deep breath, because they're all one.
Yes.
They're all a team. And I just like how they're all just always there for each other.
Na hao mashabiki ambao wanakuwa wanapigana, kwa nini wanaanza kupigana sasa hao mashabiki?
Ni banamuke na byabo tu.
Ni wanamke.
Yani vitu vinakatokea na banaume banaluzi hivyo na hivyo, lakini benye vimetokea hapa as talking. Mimi sio na curse cause mimi niko mtu wa Kristo mimi.
Kwa hiyo hivi vitu vinatokea kwa mashabiki ni vitu vya kijinga.
Ya vitu vya kijinga tu. Yani watu wanapenda kuanza vitu magemu yote, lakini mie sijali cause me I'm here for one thing. For the team I'm here to cheer for.
Yes. Asante sana. Jina lako tena umesema nani?
Biombe Ramazani.
Biombe Ramazani. Asante sana kwa muda wako na nimeshukuru sana kwa sababu umejitolea kuongea vitu ambavyo vina msingi sana.
Eh. Ndio.
Najua kwamba watakapokusikia watajifunza vitu vingi kutoka kwako. Na hii ni ujumbe ambao tunataka tupeleke hata kwa kocha, viongozi wa Boaz.
Ndio kaka.
Hebu waambie chochote kile viongozi ambao wanasimamia hii timu ya Boaz.
Ndio kaka, asante.
Hebu una lipi la kuambia wale viongozi? Una kipi cha kuambia wale viongozi wa Boaz hivi kwamba waendelee kwa manage wa vijana wao vizuri?
Keep up the good work and keep working hard because you guys have gone through so much since 2020. I know it was hard, like coming up with this team and like just everything, the jerseys, the players, because it's hard finding players, but y'all worked really hard on it and y'all just never gave up. You kept working for it. Y'all literally, y'all did what you love most, which is playing soccer.
Yes.
Because like everybody does what they love and y'all stay there. Wait, what's the word when like they commit? You commit to the team with your heart.
Okay.
So yeah, asante kaka.
Asante sana eh? Okay.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.